Nilikuwa kutoka zaidi kutoka Dodoma, anaulizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameoa wake 12, ameoa wake 12, lakini sisi tumeambiwa kwamba tuoe wake wanne tu. Nini hukumu ya ndoa hizo wake 12? Tutajibu kwa kusema kwamba tunaposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake 11, 12, 13, tunapozungumza hivi si kwa maana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wote amewaoa kwa mara moja. Hapana, si kwa maana hiyo, hapana. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa katika vipindi tofauti. Mfano, alimuoa Mama Khadija mpaka Mama Khadija akafariki hali ya kuwa hajaoa mke mwingine, na baadaye sasa akaanza kuoa mke mmoja mmoja, baadaye akaongeza wake mpaka akafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama yeye alipata ruhusa ya kuweza kuoa kubaki na wake 9 kwa wakati mmoja. Hii ilikuwa ni hukumu hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi kama wafuasi wa dini ya Kiislamu, basi tulichopata ruhusa ni kuoa wake wanne, mwisho ni kuoa wake wanne. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tunachotakiwa kukifanya, mtu yote asizidishe wake zaidi ya wanne. Mtakapomkuta mtu yoyote yule ambaye kwamba ameoa naye kwa kusema kwamba ni Muislamu akaoa mke wa tano, taarifa hizo zifikisheni kwa masheikh wa maeneo hayo ili waweze kuchukua hatua na kumkemea mtu huyo, ikiwezekana kuchukuliwa hatua za kisheria maadamu anatangaza kwamba ni Muislamu kuoa wake zaidi ya wanne. Hata mtu anapokuwa ana wake wanne, anapoacha mke, basi kuna sababu, kuna baadhi ya watu kutokana na ujinga ulioenea na wakati mwingine ufidhuli, mtu unafika mahala mtu anaacha mke leo hii, kesho anaoa mke mwingine wakati tayari alikuwa na wake wanne. Hapana, ukiwa na wake wanne ukaamua kuacha leo hii, huna haki ya kuoa mke mwingine wanne mpaka yule uliyemwacha atakapomaliza ida yake. Ndipo hapo ambapo kwamba utaweza wewe sasa kuoa mke mwingine, kwa sababu yule ambaye hajamalizika ida yake bado anahesabika kwamba mna mafungamano naye ya kindoa, ingawa umempa talaka. Kwa hiyo mpaka ida yake itakapomalizika ndipo ambapo utapata ruhusa sasa ya kuweza kuoa mke mwingine.
Uliza na ujibiwe ni TV.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu.